Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari yako?
Acha kabisa.
Kipi unahisi kimekuadhibu siku ya leo? Maana tunaona uliingia kwa maombi makubwa sana, lakini tumeona mmetoka bila kuambua chochote. Kipi unahisi kimekuadhibu zaidi?
Mungu amefanya kazi yake ila lakini kilichofanyika kwamba kuna makosa mengine ya kibinadamu ambayo sana hata Mungu mwenyewe ashirikishwi.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa wanacheza timu
Makosa ya kibinadamu ambayo hata Mungu hapo.
sasa wanacheza timu haina striker, utashindeje? Na striker yuko ubaoni. Alafu hii mechi ya tatu anafanya hivyo hivyo.
Wewe mechi ya tatu. Meneja amewaadhibu leo maana yake.
Kuna mechi alifanya akiwa wapi? Akiwa JKT. Kuna mechi ile ya juzi ya hapa ile kutokufunga.
Lakini akiwa JKT hilo mashabiki hamjaliona maana yake.
Tuliliona na tupiga kelele. Sasa leo tena anakuja anarudia tena. Hii inatuleta picha mbaya kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwenye mpira wetu wa Simba. Kwa hiyo sasa kufuzu tena ni ngumu, haiwezekani. Anayekwambia hivyo hajui mpira na hajui timu anazocheza nazo. Miujiza inatokea lakini sio mara zote.
Miujiza inatokea lakini sio mara zote.
Lakini si mara zote.
Ndio.
Sisi tumeamua kufungwa na Raja Casablanca hapa. Tulifungwa na Raja Casablanca. Tukaenda kulipress kwa Vipers. Tukalipress, tukamfunga nje ndani, zikakava hizi za Dar es Salaam zikawa point 9, ndio Simba akaenda. Sasa leo tunaenda kulikava kwa nani? Hawa jamaa wa Mali ndio wamecheza na hawa jamaa hawa Tunisi. Express Tunisi. Wamecheza nao jana 1-1. Leo tumefungwa na Petro de Luanda. Maana yake sisi ndio tunaburuza mkia.
Maana yake nyinyi ndio vibonde wa kundi lenu.
Kundi letu.
Kwa hiyo unakiri hilo lakini mchungaji, kwamba nyinyi ndio vibonde wa kundi lenu.
Kwa hiyo sasa utafanyaje? Sasa si wanne. Na maana leo Petro kashinda wale moja moja wanagawana point wale wanakaa. Maana yake kwa ujumla ni kwamba sisi kwenda ni miujiza ya Mungu. Mahesabu haya ni kwamba kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Ambao wewe mwenyewe umesema hapa kwamba miujiza ya Mungu kuna muda pia
Itokee na inatokeaga sio mara nyingi. Umeelewa? Mpaka yaani Simba kupita ni miujiza kwa sababu naweza kupa mimi.
kupita Simba ni miujiza.
Ni miujiza ya Mungu, nasema inatokeaga lakini si mara zote.
Mchungaji anasema kupita Simba ni miujiza.
Narudia, sikiliza kwa makini wewe, achana nayo mambo, nisikilize mimi.
Ndio. Nakusikiza vizuri mchungaji.
Wewe unarudia rudia, nisikilize ninachokueleza.
Nakusikiza vizuri mchungaji.
Sisi na Raja wa Casablanca tulivyofungwa tatu, sisi wenyewe tu hapa mashabiki. Nasema Vipers atazilipa. Na Vipers akalipa nje ndani. Umeelewa? Simba kaongoza kundi. Nakumbuka mara zote Simba anaongoza kundi akipata pointi 9 Dar es Salaam.
Nyumbani.
Away unaweza kupata sare au ikishinda whatever. Lakini ilikuwa ni lazima upate pointi 9.
Nyumbani.
Mbona nielewa mpaka hapo?
Nakupata vizuri mchungaji.
Sasa leo Petro de Luanda ukamfunge kwake. Leo ukamfunge yule Mali, ukamfunge wale jamaa wa Tunisia, Express de Tunis, ukamfunge hapa na kule. Kwa hiyo ndio nasema ni miujiza ije itokee. Utazungumza subiri, utazungumza sasa.
Mchungaji, mnaonekana mmewahi sana kukata tamaa.
Nisikilize nakwambia, mimi kila bingwa naijua ni ngumu. Kila bingwa mtu asikudanganye. Kwa hiyo Simba mpaka avuke labda avuke na point 7. Na hiyo mpaka naye ashinde Dar es Salaam.
Miujiza hiyo.
Yeah. Sasa kuna mtu mwingine anajipa moyo akwambia Simba kuvuka itatupa moyo sana, itachukua muda sana.
Mchungaji, kama ulijua matokeo, maana wakati mara ya kwanza wakati tunakuhoji nilivyokuambia tutajie matokeo ukawa kama unababaika, yani kama
Wewe mtu mwingine anakwambiaje eti mpira huko hivyo. Wewe leo unaenda kucheza na Express de Tunis kwake. Si unaenda mpaka hivyo? Si unaenda kule? Basi tokee kule hivi, wewe upate sare. Wewe uje ushinde hapa. Umeelewa? Yule Mali uende kule nako upate sare au mfunge. Mashindano haya kila mtu anashinda kwake, kitokea ni bahati mbaya sana.
Kwa maana yake Angola wanaenda kuzuia tu kule.
Wewe unaona mechi ya Yanga? Unaona mechi ya Yanga?
Yanga kashinda kwa
Jana wewe kilichofanyika? Wao jamaa wamepata goli zuri limekataliwa. Lazima eneo kalikataa ili Yanga aondoke na point 3. Na kila bingwa ndio inafanyika hivyo.
offside, lakini
Hiyo offside sio offside, Yanga apate ushindi. Sio umenisoma mpaka hapo?
nakuelewa vizuri sana mchungaji.
Kwa hiyo kwa mahesabu ya leo huwezi kucheza bila striker afu ukataka ushindi utaupata wapi? Na mastrika kwa bauni. Kama ni mfumo mtume mara ya kwanza na JKT akafeli. Kipindi cha kwanza. Mfumo huu kautumia hapa mechi ya pili hatukupata goli. Leo unakuja kutumia mechi ya maamuzi kama hii.
Mchungaji, nini kifanyike kwenye benchi la ufundi kwa sababu kila shabiki analalamikia mfumo?
Wewe elewa katika kosa ambalo mwalimu amelifanya leo kutochezesha striker. Na akachezesha striker leo hakuna mtu angemlaumu. Ingeonekana Simba amefungwa kutokana na nini? Na uwezo. Leo pa kusemea papo hujachezesha striker na Simba kapoteza pambano, utasema nini? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tumepoteza pambano kwa uzembe wa mwalimu. No, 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 no kupinda pinda.
Parudie kidogo.
Nasema hivi kapoteza kwa uzembe wa mwalimu. Unasali una mwalimu. Unasoa. Una mkwala. Kitu cha kwanza usiwachezeshe hata double striker. Ukishinda ndio uchezee mfumo wako unaotaka wewe.
Sababu ni mechi ambayo inahitaji matokeo zaidi.
Nakupa sikiliza kwa makini sasa jamani, na mimi nisikilizeni, naongea mimi hapa. Nakupa mic na nyinyi mzungumze. Leo una Jean Charles Ahoua kwenye timu yake. Humwanzishi unamtaka nani? Leo una Kagoma ambao mwaka jana kapeleka finali, humwanzishi. Anzisha hao ambao wako kwenye mfumo, hao wengine wanakuja wanaingiza kipindi cha pili.
Sio mpaka hivyo. Kwa kuna vitu ambavyo tumefeli leo mwalimu kwa uzembe, na hii anajirudia. Na mechi nyingine, kwa sababu hii sasa itakuwa ni hii mechi ya leo, mechi nyingine baada hapo tutakuwa tuko naye.
Baada ya hapo mtakuwa
Hatakuwa tuko naye.
Kwa hiyo kocha hatokula Christmas.
Sasa afanye nini?
tarehe 25 mwezi wa 12 hatuko naye.
Mimi nikuulize swali moja, mwalimu analetwa ili mfanye nini? Maisha ya Simba hajazoea. Eti leo Yanga eti anatambia Simba timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, eti Yanga wazuri kuliko Simba. Ni aibu hiyo, ni fedheha.
Na kimataifa mnasema kabisa kimataifa ya kwake ni Simba.
Na ndio nyumbani kwetu. Alafu leo mtu kafurahi anakuambia tutapata away. Away hizi tulipiga hesabu Vipers, sio wale. Kule umeshinda sana na sare, utaendeje? Ndio maana akakwambia miujiza inatokea, lakini si mara zote. Kwa hiyo kwa ujumla tusikate tamaa, Simba atafuzu.
Tuliongea na Murtaza Mangungu, alizungumza kitu kama hicho kwamba hatukati tamaa, Simba tunaelekea kufuzu na tunaelekea pazuri zaidi. Neno hilo kwa mwenyekiti wako Murtaza Mangungu wa Simba Sport Club, una
Neno la kulishikilia, tusikate tamaa, Simba atafuzu. Nikutembea nalo hilo hilo mpaka mwisho.
tutembee nalo hilo hilo
Simba atafuzu.
Mbona kama kinyonge hivi?
Sio kinyonge na uruhusiwi kukata tamaa, unatakiwa ujikaze. Si umeelewa? Hilo ndio mashindano. Unaweza ushangaa kamfunga Petro Luanda. Umeona bana? Au akamfunga au jamaa experience au Tunisia akampiga kule 3 au ndani nje, akaongoza na pointi 15. Ndio kama mambo ya mpira achana nayo. Ndio hayo nasemea miujiza inawezekana.
Ila tuamini ya kwamba Simba kufuzu robo finali ni ndoto kwa wewe, kwa namna ambavyo unatazama.
Yaani mimi binafsi kama mimi kwa uzoefu wa mashindano haya. Kwa uzoefu wa mashindano haya.
kwa hichi kilichotokea leo.
Na hicho kilichotokea ndio kama ni miujiza itokee.
Lakini mchungaji, wewe ndio ulisema unaiona Simba kufika finali. Leo unakata tamaa tena?
Sasa kilichotokea si lazima useme. Sasa utasema uongo. Kwa sababu ulichokiona timu ya Blast Striker. Hiyo ni moja. Yanga aliona nini kwenye uwanja wake akaondoka? Umeelewa?
Bado
Yeye alichungulia kitu gani mpaka akaenda Zanzibar?
Unakiri kuwa Yanga amewazidi mbinu?
Sio mbinu. Yanga aliona nini akaondoka? Ni vitu vya kujiuliza. Hiyo moja. Pili, Soa. Sio Soa, Kibisawala. Kwa sababu nitamsema mpaka mwisho mpaka afunge. Ilikuwa alirudi dakika za jioni sana kwa anaenda Yanga. Viongozi wa Simba wakatumia nguvu kubwa. Hatuwezi kuamini kwamba mwili uko huku roho iko Yanga. Utakosaje goli tatu zile Bisawala? Si unanielewa mpaka hapo? Ni maswali hayo lazima tujiulize. Si umeelewa? Tulitumia nguvu kubwa sana kumbakisha kwa sababu ikaonekana Shabalala hayupo, kaenda Yanga. Huyu naye kaenda Yanga. Kwa hiyo ikabidi viongozi watumie nguvu nyingi kufanyaje? Kumbakisha. Kwa hiyo mwili uko huku, roho iko Yanga Afrika. Sio magoli yale ya kukosa. Alitufanyia hivyo mechi, alitufanyia hivyo mechi ya finali. Mechi ya finali ya Zanzibar hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa yuko tuende naye hivyo hivyo kwamba yeye hahusiki nayo mambo, ndio Simba itazidi kuleta matatizo zaidi.
Mimi mchungaji namheshimu.
Tuondoke na lipi sasa? Mmeferishwa na
Kwa hiyo bwana utaongea huko kwenye mic yangu mimi.
Ni kweli.
Sasa nyutulia.
Nakuheshimu, lakini tuombane mchungaji.
Ongea huko sasa, unaongea kwenye mic hii. Hiyo hapana, niache.
Tusimalize maneno kwa sababu ya matokeo jamani.
Usiongelee kule sasa, mimi naongea kwenye mic hii.
Tusimalize maneno kwa sababu ya matokeo.
Mwache mchungaji endelea, mchungaji endelea.
Ongea wewe sasa. Macho.
No.
Tushamaliza, tutaongea tena.
Hata kama mchungaji
Mpe huyu hapo ongea naye.
Mchungaji tumemaliza.
anahojiwa, hata kama mchungaji anahojiwa, sisi wote wana Simba. Sisi wote wana Simba, sawa? Lakini tusimalize maneno kwa sababu ya nini?
Mchungaji tumalize, mchungaji tumalize, mchungaji tumalize.
Tushamalizia hapo. Tumalizie. Twende. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sisi tayari tunasubiria miujiza ya Mungu.
Mchungaji, wakati tunazindua tawi pale Kinzudi, kuna maneno uliyazungumza ya faraja, ya kutupeleka mbele. Leo ni mechi ya kwanza tumepoteza, hatupasi kukata tamaa, lakini ukitazama timu yako pengine pamoja na kuto kukata tamaa, hauioni pengine tunaweza tukafufuka na tukafika tukaenda kwenye robo?
Ndio maana nikamwambia miujiza inatokea lakini sio mara zote. Nishalisema hilo.
Lakini kwa mtazamo wako unaonaje?
Mechi za klabu bingwa sisi tunaendaga na pointi 9 tu. Kama unataka tupeane moyo, tutapeana moyo kwamba Simba ataenda makundi. Mimi sioni.